Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ba'du wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza kabisa kama khutba yetu ilivyoeleza kwamba leo ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, na niwapongeze sana, niwapongeze kwa munasaba wa kuingia Rabiul Awwal, mwezi ambao ndio mwezi ambao alizaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ulimwengu mzima umelipuka. Juzi nilikuwa naangalia, niko katika grupu moja la tasawuf, ni grupu la wanazuoni wakubwa wa tasawuf duniani. Mimi nimo ndani ya grupu lile, nikawa naangalia juzi na jana, watu wanatuma clip mbalimbali kutoka katika nchi mbalimbali wakiadhimisha na kushangilia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wa Marekani, Waislamu wa India, Waislamu wa Nigeria, Waislamu wa Indonesia, alduwal takriban 15 kwa jana na juzi, na bado wengine wana tarehe zao, walikuwa wakifurahia na kupita mabarabarani na kuonyesha shaair al-islamia bi munasabati hululi hadha Rabi' al-Awwal. Ni jambo kubwa sana, na dunia nzima inahtafi, inashereheka kufurahi kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kikawaida hapa msikitini kwetu wengi wanaulizia maulidi ya Temeke Musa iko lini? Acha leo niseme mapema, huwa inakuwa ni mfungo saba, Ijumaa ya mwisho ya mfungo saba. Mwaka huu mwezi wa mfungo saba unaonekana kwamba una wiki nne, una wiki tano. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na Novemba 1, tarehe 1 mwezi wa 11 ndio maulidi ya msikitini kwetu hapa insha Allah taala. Tarehe 1 mwezi wa 11 ndio maulidi ya msikitini kwetu hapa Temeke Musa insha Allah taala. Tufikishieni habari hiyo mapema, na wengine wanatoka nje ya nchi, wanatoka mbali, kwa habari zifike mapema. Lakini nimshukuru sana khatibu, amezungumzia jambo hapa ambalo Waislamu tumekuwa tukikufurishana sana juu ya swala la tawassul. Nifanye taarifu kidogo. Tawassul, kutawasal kwa maana ya kuomba jambo kupitia kwa ima umepitia, maana tawassul ni mlango mpana sana. Watu wanadhani tawassul iko tu kupitia kwa watu wema, lakini tawassul ni mlango mpana. Unaweza ukatawasal bi asma'illahi alhusna, kupitia majina ya Mwenyezi Mungu yaliyo mazuri, yani ukamwomba Mwenyezi Mungu kupitia majina yake, hiyo ni tawassul. Yani umemwomba Mwenyezi Mungu kupitia hayo majina. Au kuna tawassul bi awsafillah au bi sifatillah, ukatawasal kwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu katika jumla ya sifa zake ni kadha kadha kadha, ukazitaja zile, alafu ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassul. Au ukatawasal bi awliya kupitia mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ukawataja hao alafu ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Au ukatawasal bil anbiya mathalan, kwa mitume, kwamba ukamwomba Mwenyezi Mungu kupitia hao mitume ukawataja, kisha ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wanaosema kwamba kutawasal kwa watu wema waliotangulia ni shirki, ni jambo lisilokubalika, na wengine wanatafsiri kwamba ni kuwaomba wao, kitu ambacho ghairu maaqul. Hakuna Muislamu ambaye atamuomba mwanachuoni haja zake ikiwa amekufa ametangulia mbele ya haki, au wali yoyote atakuwa anafanya makosa. Idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah. Hakuna ambaye anayemuomba wali au nabii au yoyote yule, ila kwao utaweza kutawasal kupitia kwao kutokana na nafasi zao. Tawassul bil muqarrabin, kutawasal kwa wale ambao walio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yao, amali zao, taa zao kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo haya yamethibiti ndani ya Qur'an, yamethibiti ndani ya Sunna. Ukiangalia mfano Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam katika kisa cha ikhwatu Yusuf, ndugu zake Yusuf wakati walipomkosea ndugu yao, waliporudi kwa baba yao Yaqub, baada ya kukiri makosa yao, walimwendea baba yao wakamwambia, ya abana istaghfir lana rabbana. Wanamwambia mzee wao baba yao Yaqub, istaghfir lana rabbana, baba tutakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tumefanya makosa tuliyomfanyia ndugu yetu Yusuf. Fahal astaghfaru li anfusihim biduni wasita, kwa nini wasingemuomba Mwenyezi Mungu wao wenyewe bila ya kupitia kwa baba yao? Wangeweza tu kumwambia Mwenyezi Mungu tusamehe, lakini walikwenda kwa baba yao wakamwambia, ya abana astaghfir lana rabbana, ewe Mwenyezi Mungu tutakie msamaha, ewe baba yetu tutakie msamaha kwa Mola wetu. Hii ni tawassul, walipitia kwa baba yao na baba yao ndiye ambaye aliwatakia msamaha. Kwa nini? Kwa sababu baba yao alikuwa ni nabii Yaqubu alayhi salatu wasalam, na kweli aliwatakia msamaha, haikuwa ni shirki hiyo. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu aliposema, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Lau Waislamu baada ya kuwa wamedhulumu nafsi zao wangekujia wewe Muhammad, fastaghfaru Allah, wakamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahum ar-rasul, na mtume akawatakia msamaha. Kwa hiyo mtume ana nafasi ya sisi kututakia msamaha. Hii ni tawassul, anatuombea msamaha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo kwa mtume hayyan wa mayitan, wakati wa uhai wake na wakati wa kufa. Leo ukienda Madina pale ukamwambia ya Rasulullah, istaghfir li rabbi, nitakie msamaha kwa Mola wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nafasi ya kukutakia wewe msamaha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wakikujia wewe ukiwatakia msamaha Mwenyezi Mungu atawasamehe. Hiyo ni tawassul. Lakini maimamu al-aimma kina Imam Abu Hanifa, kina Malik, tawassalu ba'dhum ba'dan, walitawasiliana wao kwa wao, huyu alitawasali kwa huyu, huyu alitawasali kwa huyu, ni mambo yamethibiti. Nakumbuka hata Ummu Asad mama wa Sayyidina Ali, wakati mtume anamzika alimuomba Mwenyezi Mungu akasema, Allahumma ighfir li ummi Asad bihaqqi nabiyyika Muhammad wal anbiya alladhina min qabli. Anamweka katika mwanandani, anasema Mwenyezi Mungu msamehe huyu Ummu Asad kwa haki ya mtume wako Muhammad na kwa haki ya mitume walio kabla yangu. Ili tawassul, asamehewe na kwa haki ya mitume ambao walio kabla yangu. Kwa hiyo kutawasal ni jambo ambalo hata katika maisha yetu ya kawaida, katika mafuhumu ya karibu, kwa maana unaomba kitu kupitia kwa fulani, Kwamba bwana, mimi siwezi kumfikia yule bwana pale, acha nipitie kwa fulani. Tawassul hiyo, yani unapitia kwa fulani, fulani anakufikisha kwa fulani. Na kwa Mwenyezi Mungu ni hivyo hivyo, wako waja wake wema. Hata hizi nyakati, mfano hunaka al-amakin muqaddasa wasaat wal ashkhas, ziko nyakati, kuna maeneo matukufu na kuna watu watukufu na kuna pia nyakati tukufu. Al-amakin al-muqaddasa, maeneo matukufu, kwa mfano ukienda ili uombe, maana yake utawasal kwamba mimi nimetoka hapa kwa gharama zangu, nimekwenda Maka, nafika katika Kaaba, nakwenda Safa Marwa, nakwenda nitakuwa Mina. Ni amakin muqaddasa zote hizo, itakuwa Arafa. Kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu ukiwa maeneo yale matukufu. Sasa ukiwa Arafa au Mina au Muzdalifa itakuwa sawa na kuwa yuko Mituka au Manzese kwa Mtogolo, sio haiwezekani. Yani al-amakin muqaddasa na maeneo matukufu umekwenda kutawasal, yani kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia yale maeneo. Au al-awqat, kuna nyakati unatawasal kwa Mwenyezi Mungu kupitia nyakati hizo, zile awqatul ijaba. Mathalan tumeelezwa kuna nyakati za kujibiwa dua. Mfano hapo katika hutuba, kati ya hutuba mbili anapokaa imamu akimaliza hutuba ya kwanza, kile kipindi kile anapomaliza amekaa pale, kuna saa ijaba. Maana yake unamuomba Mwenyezi Mungu, unatawasal, unapitia hiyo saa ili ujibiwe maombi yako, sio ushirikina, sio shirki. Au kati ya adhan, baina al-adhan wal iqama, kati ya adhan na iqama pale katikati ukamuomba Mwenyezi Mungu, haja zako zinajibiwa. Maana yake umetawasal kwa huo wakati, umetawasal huo wakati, au umesimama fi jawfi al-layl au fi thuluth al-akhir min al-layl, thuluthi ya mwisho ya usiku. Maana yake umetawasal kupitia hizo awqat, hizo saat, hizo nyakati, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ziko nyakati za kujibiwa wewe maombi yako, na kuna nyakati nyingine ukiomba unapoteza muda wako. Kwa nini sasa ziwepo nyakati hizo? Na kwa nini yawepo maeneo hayo? Na kadhalika rijali, wako wanaume ambao ni watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukipitia kwao Mwenyezi Mungu anakujibu maombi yako. Si shirki, ni vitu vimethibiti ndani ya Qur'an, vimethibiti ndani ya Sunna, lakini baadhi ya watu kwa mafundisho yao wamekuja kuwavuruga Waislamu, kila kitu ni shirki. Ukienda makaburini pale ukatawasal, sio unaenda kuwaomba wala unaenda kuwaombea, lakini ukisema kwa baraka za mashaikh, masharifu, manabii walioko hapa, unaweza ukatawasal kwa nabii yoyote yule. Mimi nakumbuka wakati mmoja nilimwombea Magufuli kwa jina la Yesu. Nikamwombea kwa jina la Muhammad na kwa jina la Yesu. Yesu kwangu ni Isa ibn Maryam. Unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu kupitia jina la Ibrahim, jina la Yesu, jina la Yakobo, jina la Zakaria, jina la Muhammad, ukatawasal kupitia kwa hao. Wako wanaosema Isa mwingine na Yesu mwingine, na sasa wanakuletea habari mpya. Maana ukisema Isa mwingine na Yesu mwingine, maana yake hapo kwanza ututafutie wanawake wawili waliozaa kwa njia ya Roho Qudus. Maana yake kuna Bikira Maria mwingine na Maria mwingine. Kwa hiyo kuna watoto wawili hao wamezaliwa bila ya baba, sio Isa peke yake na wala sio Yesu peke yake, kuna watoto wawili, alafu na mama zao pia lazima wawe wawili, alafu na hizo Yerusalemu pia lazima ziwe mbili, alafu na hizo Injili pia lazima ziwe. Hakuna kuletea habari ya shamba, yaani haiko haikubaliki. Yesu ni huyo huyo, Isa ni huyo huyo. Kwamba ukamwomba Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu, yani ukatawasali kwa jina lake Yesu, ukatawasali kwa jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukatawasali kwa jina la Ibrahim, kwa jina la Yakubu, Ishaq. Yote haya kwa na Ila wengine wao kwa akida zao wanakataa tawassul, wanaweza kukataa, kuwakataza. Kila watu na akida zao. Oh, kwamba tunamuomba Yesu. Hivi mimi bwege kiasi gani muombe Yesu? Yaani umesoma alhamdu kwa maana ubwege kiasi hicho muombe Yesu. Hamjui Mungu wa kweli. Hamjui Mungu. Yesu mwenyewe ana Mungu wake. Kabaka pale Eloi Eloi lama sabachthani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Anamlilia Mola wake asisulubiwe. Anaomba kikombe kimwepuke. Maanake si ana Mungu wake ambaye aliyemuumba, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyemuumba. Huwezi ukasema yeye ni Mungu au mtoto wa Mungu. Kwetu hizo akida hizo hazipo. Ni binadamu kama binadamu wengine. Tena hakuna ufasaha wa Qur'an ulivyomueleza Bikira Maria au na Maria. Qur'an ikasema katika kuwaelezea kwa wale ambao wanadai uungu wao, Qur'an ikasema kana yakulani ta'am. Sikiliza maneno haya, kana yakulani ta'am, walikuwa wanakula vyakula. Bikira Maria au Maria na mtoto Isa au Yesu walikuwa wanakula vyakula. Baada ya kula chakula kwa mwanadamu anakuwaje? Yaani Mungu ni fasaha wa kuzungumza. Yaani anakana kwamba jamani, hao ni viumbe wangu walikuwa wanakula chakula. Kinachoendelea baada ya kutafsiri mwenyewe. Maanake mwanadamu hawa ambao baada ya kula chakula kuna hatua nyingine zinazoendelea, kuna mazingira yanayoendelea baada ya kula chakula. Yaani Mungu anabainisha kwamba hao ni viumbe wangu, bado tu hujaelewa ufasaha wa Qur'an kwamba hao ni viumbe wangu. Wewe unaweza ukaomba kupitia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina la Isa ibn Maryam ambaye Yesu, Ibrahim, Ishaq, Yaqub, yoyote yule. Sio ukaomba wao, unatawasal, unamuomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa wao. Mambo ya kawaida, mambo ya kawaida yapo na yamethibiti kwetu, yako mengi sana yamethibiti, bitawassul bil muqarrabin au bil anbiya wa salihin wa ni vitu vipi, au bil amali saliha au bi asma'illahi al-husna au bi sifatillah, ni mambo yamethibiti. Unamuomba Mwenyezi Mungu na wala hilo si haramu katika Uislamu. Qur'ani imethibitisha. Au ukatawasal kwa kutoa kitu, wayattakhidhu ma yunfiqu qurbati inda Allah. Unaweza ukatoa mfano chakula au ukatoa simenti au ukatoa chochote ukampa maskini, ukasema ya Rabbi, kwa amali yangu hii naomba unijalie kadha kadha kadha. Umetawasal kupitia nini? Ile sadaka uliyoitoa. Yaani umemuomba Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu anapenda kubembelezwa kwa kaifiyati, kwa namna mbalimbali. Unambembeleza Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, kwa kile nilichomsaidia hata yule kipofu, ya Rabbi umeniona, nimemvusha yule barabara yule kipofu. Kwa amali hii kama umekubali, ya Rabbi naomba nijalie mke wangu apate ujauzito. Ya Rabbi, kwa ile amali niliyoifanya nakuomba ya Rabbi niweze kulipa deni langu. Umetawasali kwa matendo mema uliyoyafanya. Yote haya ni jaiz, yote yanafaa katika Uislamu. Ni mambo ambayo yapo na yamethibiti. Walillahi alhamdu, ilikuwa ni taaliki ndogo juu ya masala ya tawassul ambayo khatibu wetu ameyazungumza, yani kuomba kupitia kwa unamuomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa fulani, hata katika mazingira ya kawaida duniani. Naweza kusema bana, Sheikh Alhadi bana, si mwezi, ngoja nipite kwa Nduwini Masudi ametaka kufika kwa Sheikh Alhadi, unapitia kwa ni tawassul pia hiyo, maana hata ukitaka kwa rais huwezi kufika bila tawassul, huwezi kufika. Utatawassul, utamtafuta sijui Chalamila, utamtafuta katibu wake, utamtafuta DC, utamtafuta waziri, utamtafuta nani. Ni tawassul ili ufike.
Ili ufike na kwa Mwenyezi Mungu hivyo ameweka matendo, ameweka nyakati, ameweka watu na ameweka maeneo kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi khatibu, mimi nakushukuru sana kwa hotuba hii muhimu ya kisalafi, ya kitasawuf, ili watu waelewe mambo yetu, waelewe mambo yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atakubalia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa taqabbal salatana waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa tawaffana muslimina walhaqna bis salihin. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah برحمتك يا رحيم الرحماء ويا ارحم الراحمين. واغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.